Waasi wa M23 wameendesha Jumanne Agosti 19 operesheni ya mswako na kamata kamata kwa raia wa manispa ya Keshero jijini Goma, ambako ripoti zimetaja kuwa vijana wengi wamezuiliwa na waasi hao. Vyanzo kamili vimehakiki kuwa huo ni mswako wa pili kuripotiwa jijini Goma kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu wa nane baada ya ule uliofanyika Jumatano ya Agosti 6 mwaka huu ndani ya kata la Mabanga Sud manispa ya Karisimbi, baada ya hali ya usalama kuripotiwa kuongezeka kudorora jijini humo baada ya waasi hao kukabiliana na upinzani mkubwa wa raia wa manispa kadhaa za jiji la Goma. Duru za kina zimehakiki kwamba kuanzia saa 5 za mchana M23 walizingira kata mzima la Keshero wakilazimisha watu wazima na vijana kutoka nje ya nyumba zao ili kufanyiwa ukaguzi wa vitambulisho vyao. Ukaguzi huo umefanyika ndani ya ukumbi wa kanisa la Washika Sabato lipatikanalo eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo sahihi ni kwamba baada ya mswako huo watu wengi wamezuiliwa na waasi hao licha kwamba idadi na hesabu zao hazijafahamika vizuri. Upande wa AFC M23 watu hao wamezuiliwa kwa tuhuma za kuwasiliana na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na genge la watu wanaomiliki silaha ambao wanatishia usalama wa vikosi vya M23 wakati wa doria katika kata la Keshero jijini humo. Vyanzo upande mwingine vimetaja kuwa mkamata kamata hiyo imefanyika baada ya kusikika kwa milio ya risasi jioni ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu ndani ya eneo hilo la jiji la Goma. Katika tangazo iliyowekwa wazi tarehe 15 mwezi Mei uliopita, serikali ya Kinshasa ilituhumu waasi wa M23 kuhusika na mauaji ya watu 107 na kuwateka wengine 4,000 katika mswako walioendesha kati ya tarehe 10 na tarehe 13 mwezi Mei uliopita jijini Goma.